Tunawasalimia, tunawaambia chanu chenu changu chako na cha kila mutu, usiende bila kubonyesha subscribe chako changu. Ninawasalimia kwa hii asubuhi ya leo, ninawasalimia nyinyi wafatae mnatufata kwa hii channel ya Hope Info 3. Ninawasalimia nyinyi mlishabonyesha subscribe. Kama na wewe hauyabonyesha subscribe, bonyesha subscribe kisha twende na habari zetu ziko napitikana mahali popote. Nawambia tena chenu changu, bonyesha subscribe na mimi habari nitazileta za kila siku na za kila saa. Kwa hii asubuhi ya leo, kwa hii asubuhi ya tarehe 16 mwezi ni Oktoba, habari ziko napitikana ni nyingi sana hapa DRC. Habari ziko napitikana ni nyingi. Sasa Warundi, Urundi unajidai, unasema kama utarudishia mabombu ye Rwanda RDF ilitupaka pale Burundi. Burundi inasema kama iko tayari kupambana na Rwanda. Hapa tukingali mwa hii mavita, tuwambia kama mzozo wa DRC na M23 yasema amani ya najeshi ya Burundi wakakamatwa katika shambulio ya DRC. Usiende mbali, tutakwambia kama shujaa aliyopiga na mshambuliji ufukwe wa Bundi amefariki kwa jina Mohamed Ahaid. Usiende mbali, tutakwambia kama kipindi cha mazoezi Putin aliendelea na vita Ukraine. Kama ukingali kwa hii Hope Info 3, bonyesha subscribe, tutakwambia kama kutekwa kwa Uvira na Mustafa mustabali wa utaba wa Evariste Ndayishimiye wa Burundi. Uchambuzi. Usiende mbali, tutakwambia kama mkataba wa amani wa kihistoria wa Donald Trump alivunjwa baada ya maisi kuteka mji muhimu wa DRC. Ninakushukuru wewe uko Burundi, ninakushukuru wewe uko Kenya, mahali popote unatufuatia, ninakushukuru. Endelea kubonyesha subscribe, kisha habari zetu ni za kila siku. Habari tutazianzia hapa DRC. Tutakwambia kama mzozo wa DRC M23 alisema amani ya wanajeshi wa Burundi wamekamatwa katika shambulio DRC. Wasiwasi wa M23 waliingia katika mji muhimu wa Uvira mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jumanne usiku na kusababisha urefu ya kazi wakimbilie nchi jirani ya Burundi. Usiende bila kubonyesha subscribe, habari zetu ziko napitikana hapa. M23 yasema amani ya wanajeshi wa Burundi wakematwa wakati shambulio ya DRC. Tukingali hapa, kundi la M23 linaungwa mkono na Rwanda limekamatwa amani na wanajeshi wa Burundi katika mashambulizi yao ya hivi karibuni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asifa wa rais alisema huku mapigano yakiendelea licha ya onyo kutoka kwa utawala wa Donald Trump. Wiki iliyopita M23 iliingia katika mji wa kimatati wa Uvira karibu na mpaka wa Burundi chini ya wiki moja baada ya marais wa Kongo na Rwanda Kukutana Washington. Rais wa Amerika Donald Trump anasababisha kujitolea kwa kuwa makubaliano ya amani yanayojulikana kama makubaliano ya Washington. Waziri wa mambo ya nje wa Amerika wa Marco Rubio alisema Jumamosi kwamba vitendo vya Rwanda mashariki mwa Kongo vikiuka makubaliano ya Washington na kuapa kuchukua hatua ili kuhakikisha ahadi zilizotolewa kwa rais zinatimizwa. Liston liripoti. Rwanda inakanusha kuunga mkono M23, imewashutumu wanajeshi wa DRC na Burundi kwa mapigano mapya. Tuko nawaambia kama Rwanda inakanusha kuunga mkono M23 na imewashutumu wanajeshi wa DRC na Burundi kwa mapigano mapya. Ripoti kundi la wataalamu wa Umoja wa Mataifa iliyochapishwa mwezi Julai ilisema Rwanda ilikuwa na lumu thabiti juu ya waasi. Tuna wanajeshi 100 wa Burundi ambayo tuliwakamata wakati wa mapigano na tunakusudia kurudisha nyumbani. Patrick Busti Bwangwi, gavana aliyeteuliwa M23 wa jimbo la Kivu Kusini, aliuambia mkutano wa waandishi wa habari Jumamosi. Habari zetu zinaendelea hapa kwa hii channel ya Hope Info 3. Usiende bila kubonyesha subscribe. Tunashukuru bebalisha jiunga na sisi, bebiko DRC, bebiko Burundi, bebiko Rwanda, bebiko mahali popote, tunawasalimia sana, tunawasalimia. Mwambieni nyinyi nyote muje mutufanyize subscribe. Sasa ni shukuru, tunawashukuru nyinyi mulisha bonyesha subscribe kwa hii mtandao yetu na ni yenu ya kuwapatia habari za ukweli. Tukingali Uvira, tukwambia kama kutekwa kwa Uvira na mustakabali wa utawala wa Evariste Ndayishimiye wa Burundi. Uchambuzi. Twende sasa. Hatua ya kundi wa SFM23 kuteka mji wa Uvira katika jimbo la Mashariki la Kivu Kusini itakuwa na athari kubwa kwa Burundi kwa mujibu tofauti na kwa masafari wa utawala Rais Evariste Ndayishimiye, anasema uchambuzi wa kisiasa wa Amerika akiangazia mzozo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanasema huyu wanamuita Profesa John Stein alisema ambaye pia si usafiri wa chuo kikuu cha Simon Fraser nchini Canada, alisema kwamba Burundi tayari ikiwa imetuma zaidi ya wanajeshi 10,000, japo serikali ya hajaficha idadi hiyo katika majimbo ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini kwa makubaliano ya serikali ya DRC, ambapo walikuwa wakipigana upande wa serikali ya nchi hiyo. Tukwambia kama waziri wa mambo ya nje wa Burundi Edouard Bizimana alikuwa Ameambia redio ya Fransa Okapi kabla ya Uvira kuangukia mikono mwa wasiwasi kwamba wanajeshi wanaondoka katu kiwe serikali ya Kinshasa itakuwa fanya hivyo kwa nini walikuwa wametia saini makubaliano hayo taya hivyo ikwota kwenye siku ya Jumatano iliwacha wanajeshi hao bila chuo jingine ila kuondoka. Ninakushukuru wewe uko pamoja na sisi, asante. Ninakushukuru wewe ulibonyesha subscribe, thank you. Ninakushukuru wewe kwa Burundi, urakoze. Ninakushukuru wewe uko Rwanda, nawe urakoze. Ninakushukuru wewe uko Kinshasa, asante. Za Nairobi, Mozambique, South Africa, mahali popote, Canada, France, pale kutambuka Ukraini na mahali popote mnatufuata mwa hii dunia, tuandikie mkomanteli kwe uko na wewe tukwe tunakupatia salimu. Salimu zetu zinaendelea na wasalimia nyinyi nyote. Twende sasa na habari chako changu hehe. Siku ya Jumaa kufuatia milipo ya mabombuni huku Cibitoke Balozi Zefeni Matalanga, mwakilishi wa Burundi katika Umoja wa Mataifa ino, alikwambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba ikiwa hukuna kitafofanyika kuna hatari ya kuibuka kwa makubaliano ya umoja kwa umoja katika nchi yake na Rwanda. Balozi wa Amerika katika Umoja wa Mataifa Mike Waziri alishuhudu Rwanda katika mkono huku kwa kusitisha uritubuzie eneo hili vitani kwa kusaidia na kuunga mkono kuwaunga za mkono M23. Sasa serikali ya Rwanda imekanusha mara kwa mara kwamba inaunga mkono M23, ikisema kwamba imeweka hatua za usalama. Balozi wa Rwanda katika Umoja wa Mataifa Matsali Ngonga amesema chini hiyo haina mapango wa kuvamia Burundi. Hapo wawili M23 pia ilisema kuwa na mapigano kama hilo. Hapa tutawaambia kama siku ya Jumamosi Amerika ililia vitendo vya Rwanda mashariki mwa DRC na kuhidi chukuu hata kukanisha kuwa makubaliano ya amani Washington yanaheshimiwa. Katika mahojiano ya simu mtandao wa habari wa Hope Info 3 siku ya Jumaa, Profesa Stephen alisema kukamatwa kwa Uvira kulikuwa na utahiri kubwa kwa Burundi, akisema ni moja na washiriki muhimu mwa DRC. Anasema kwamba wanajeshi wake walipigana pamoja na vikosi vya serikali vya FC vya FARDC vita vya Rwanda na M23. Ilisema sasa Burundi imeondokewa kwenye umoja wa vita kwa sababu Uvira ndiko walikopita hadi kufika Kongo. Kwa hiyo kama Burundi itasahania katika vita au ila, hilo ni swali la kuulizwa. Sasa usalama wa Burundi pia unaweza kuwa suluhua Anasema kutekwa kwa Uvira ni faida kubwa ya kwanza ya neo M23 imepata tangu ilipoteka mji Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, Februari 2 mwaka huu, ambayo iliongezwa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, ambayo M23 iliuchukua mwisho kwa Jumuwani kwa mwaka huyu. Profesa System anasema kwamba Burundi ikiwa imepenya ndani zaidi ya Kongo kuliko Kivu Kusini, ambapo wasiwasi wa M23 pengine wikikuwa wakikwenda kupigana na kwamba ilikuwa na wanajeshi huku Kivu Kaskazini. Rwanda itashuhudiwa kwa kuwasaidia wa M23 Red Tabara madadi ambayo inatanua. Ninakushukuru wewe uko pamoja na sisi. Habari zetu ni za kila siku, ni za kila saa. Usiende bila kufanya subscribe, na kuambia usiende bila kufanya subscribe chako changu, fanya subscribe kisha twende na habari ziko napatikana hapa mu hii nchi. Asante.